Itifaki imezingatiwa na Dexter Insurance.
What's up?
Salim Kikeke.
Yes, aka Mtiania, wakati kwenye jimbo langu wananiita Trump.
Trump.
I feel like a foreigner, man. Uh-huh.
Kati ya moment ambayo imecirculate sana mtandaoni ikionyesha unasema kwamba nimezaliwa huku alafu hivi kiitifaki.
Yes.
How was it?
Nafikiri ile inaitwa slip of tongue kwa sababu nakumbuka nilifanya interview na Rama 2019 kwenye Cup of Nations Egypt, na ukinisikiliza nasema nimezaliwa Mbeya nikakulia Moshi. Natakiwa kusema nimezaliwa Moshi nikakulia Mbeya.
Mbeya.
You know what I mean?
Ah.
So anyway, water under the bridge.
Jama.
But the thing is, unajua nimetrend vibaya sana.
Da, kumbe ni ulitongue twist.
Person who was born in two places, man. Lakini ultimately nimezaliwa Tanzania, unajua. Kwa mimi naweza kugombea ubunge mahali popote.
Sure. Salim Kikeke, kiitifaki ni Big Chawa akutana na Salim Kikeke au Salim Kikeke akutana na Big Chawa?
Yes. Right. I think Big Chawa jina kubwa kuliko mimi at this point.
Haiwezekani. Wewe ni legend.
Yeah. Mimi bana anasema tumekutana. You know what I mean?
Tumekutana.
Yeah, Big Chawa amekutana na
Salim Kikeke.
Salim Kikeke. Right.
So collab yetu itakuwa ni Big Chawa x Salim Kikeke.
No worries. Najua mimi sipendi mambo makubwa.
Throwback miaka 8 iliyopita, huyu jamaa mbele huyu hapa ambaye ni icon, inspiration ya vijana wengi sana.
I know. Maisha Basement, eh.
Ulini endorse show yangu nimeandaa mimi, Experi, Franco Singaile pale Maisha Basement 2010.
Eh. Random kabisa, mimi nilikuwa nimekuja Tanzania holiday, nikasema ngoja nichungulie kwenye viwanda viwanja. And then yeah, it happened.
Na ile siku tulibook kule ukumbi wa Maisha Basement, then unajua shughuli hizi sherehe za Kiislamu, tarehe haiko fixed.
Yes. All right.
Ikatokea pa ile siku tumebook ukumbi ndio Eid. Tuko sold out.
Eh, ah, yes.
Wadau wakaanza kupanda dau, ama dogo wako chuo tu. Tunataka tuchukue hii siku. Tukakataa. Mimi nakumbuka nilikuwa in charge ndo kupokea wageni. Special appearance alikuwa ni Amber Lulu na geng lake. Wadananda. Na zunguka mle ndani randomly na kuona umekaa na watu wa kawaida kabisa Salim Kikeke.
Yeah. Mimi ni mtu wa kawaida. Big Chawa.
Wow.
Mimi mpaka leo mimi napanda bodaboda nakula kwa mama ntilie. You know what I mean? Na safiri na economy class.
Really?
Oh yeah.
Hata ukiwa unaenda overseas?
Hata nifanye nini? Mimi nilifunzwa na wazazi wangu to keep my feet on the ground. So it doesn't really matter to me. Kila kitu ni material things. Kitu muhimu ni kwamba ukiwa na relationship na binadamu wengine na watu wengine, kwangu mimi hiyo ndio ina thamani rather than material things. So yeah.
Let's have a walk shot mpaka hapa. What a day, what a moment. Salim Kikeke na Big Chawa.
Yeah.
Oh, Salim Kikeke. Inakuwa ni mzigo kiasi gani unapogundua una dhamana ya kuwa na positive image kwa majority wa Tanzania, specifically vijana ambao wanakuamini wewe ni role model?
I think there's a lot of pressure. There's a lot of pressure. But mimi kitu chochote ninachoamini ni kwamba huwezi ukakubalika 100%. Obviously kama binadamu, for the people who are just not gonna feel you, and that's okay. Tumeona mitume kuanzia Jesus Christ, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote pamoja na kuwa walikuwa na influence, but they had people who had negative connotations against them. So that's fine. Na mimi sijilinganishi nao kabisa. But what I'm saying is that there is a lot of pressure ukiwa kama role model, you need to get everything right. But at the end of the day, wewe ni binadamu, you're still human, man. You still do the same basic things ambazo binadamu wote wanafanya. Unakula chakula, unaenda maliwato, you know what I mean, unakunywa maji, you do the same things. Katika enzi ya mitandao ya kijamii nafikiri pressure iko juu zaidi, unajua, na ukiangalia hata kwenye research ambazo zinafanywa, vijana wengi hasa wakipata negative comments for instance, zinaleta Mental pressure, zinaleta mental health issues. So I think it's a huge thing. Lakini kwa mimi ambaye nimekuwa kwenye game for over 20 years, I've got what is known as thick skin. So you can say whatever you want to say, to be quite honest. Mimi, I just take it on my stride.
Salim Kikeke. Naweza nikaiphrase Salim His Excellence Kikeke. Hivi ni exposure ya UK, nasikia culture ya UK ni watu ambao wanapenda simplicity. Ndio imekufanya hivyo umekuwa simple, casual, unapanda mpaka economy.
No. Hiyo ni individual. It just goes down to individual. The way ulivyokuzwa, the way